KIBENGE TV.
Nashukuru Mungu sana kabisa kwa kusema hiyo neno eti wizi wa mangombe. Mimi Makanaki, objectif yangu siyo ngombe na objectif yangu siyo mauaji, hapana, wala kunyanyasa jeshi la taifa. Sisi tunataka ndiyo amani katika nchi ya Kongo, kwa maana tunaingiliwa na maadui. Sasa ndo tunaona adui wetu ni jeshi tena la Kongo ndo linawaingiza kuingia katika nchi ya Kongo. Sasa ndo neno inatusumbua sana, hilo jeshi lao tena la Wanyarwanda kutusumbua sisi, kuanza ua Wakongomani kama vile nyama, na ndio tuko kwenye mapozisio hapa kwenye milima mo, tukaona jeshi la taifa la FARDC linapanda kukia kweneo mahali tukiwa na japo hapo sisi hatuyawahi sisi kusema tupiganishe FARDC, banatia Banyarwanda katika mapozisio wale Wanyarwanda, na ndio tena wanakuja kututafuta sisi, wanatukutanisha mweneo, na ndio vile tukaanza kupambana na yeo. Sisi objectif yetu sio ngombe, hapana, sio ngombe, hapana. Hatuna haja ya kula kitu cha raia, hapana. Na kama tutakula kitu, tutakula ni kitu cha adui, hapana cha raia wa Mkongomani.
Ila ni nyinyi ambao mmekuja jana, na malengo ilikuwa nini?
Ndiyo, sisi hatukukuja kuattaquer FARDC mu mungini, ila ebo ndo balikia tuattaquer mu milima na ndo tukawashusha kwenye mungini. Sisi malengo ye hatuna objectif ya kupiganisha FARDC, lakini FARDC ndio nakia tupiganisha na ndo gisi tuliwafikisha hadi mu mungini.
Na usemapo kwamba jeshi la taifa wametumika na Wanyarwanda, jeshi la Rwanda halijaingia nchini na hawajaruhusiwa, ni Waganda ndo wameingia upande wa Kivu Kaskazini kule.
Ndiyo, kuanzia Burundi inaingia kwenye Kongo na déjà Burundi ikavalisha Banyarwanda mateni ya bakaingia nayo humu katika nchi yetu ya Kongo, na serikali yetu ya Kongo, commandement ya serikali yetu ni Wanyarwanda tu, sawa, na mapozisio yote wanatia Wanyarwanda na wanaendelea kuua jeshi la Wanyarwanda, wanaenda wanaua jeshi wenzao, majeshi ya Kongo, na sisi vile vile wanataka kumaliza wazalendo. Sisi objectif yetu ni kupigania nchi, ni kupigania nchi. Hatupigani eti tupiganishe jeshi letu, hapana, tunapiganisha ndio adui. Sasa FARDC tena nachagua maadui, Mnyarwanda ndio anatia mbele akie tutafutisha. Sa tutafute nini? Sisi hatupendi kuharibisha mwingine, hapana. Na kama wanaona wataendelea na ile mambo yabo ya kuharibisha amani wala kuharibisha mwingine, basi tutajua cha kufanya. Sisi wote tuko watu juu tunataka amani.
Usemapo kwamba jeshi la taifa limeweka Wanyarwanda mbele, au unafananisha Watutsi waliomo nchini Kongo kama vile kuna maafisa wa kijeshi wa Kinyamulenge, ndo unataka kusema ndo Wanyarwanda?
Hakuna Mnyamulenge iko kwenye Kongo hiyo, mkuwe munaretire hiyo parole. Ni mimi Makanaki Kasimbira John ndio nasema, mkuwe munaretire hiyo parole, bwana journaliste. Tuko na Wanyarwanda, hatuna Wanyamulenge. Kama unaona unataka Wanyamulenge, utamwona ndio Mkongomani na iko na damu ya Kikongo, iko na damu ya asilia ya Kongo. Abo ni Banyarwanda, abo ni Banyarwanda, ni Banyarwanda, ni Banyarwanda. Mimi nasema ni Wanyarwanda.
Jeshi la taifa katika kipindi chao Echo FARDC kwenye redio za kijamii mjini Uvira limeomba wananchi kubaki kimya na wanaahidi kuwa watashughulikia Makanaki na washiriki wake.
Makanaki uko natufata, je te rassure que kifo kinakufata na saa hii unatafuta uache dunia. Ulitokaka hapa mu ma 2015 ukafika kwa état-major ya secteur, unajua, kumbuka ile wakati, na leo banakujua bien na tunakujua bien, unatafuta nini? Tunaambia Makanaki yako na danganya danganya batu, banampatia 10 méga, ale anasema audio, unajua kwa hiyo ulikuwaka.
Usiku wa jana Jumanne Januari tarehe 18, Makanaki ameteremka tena hadi maeneo ya juu ya Mulongwe na kuchoma nyumba karibuni sita zilizokuwa za kambi ya jeshi la taifa katika eneo hilo. Jeshi wamesema.
Nataka kupana ka éclaircissement kidogo, mwangaza kidogo par rapport na hiyo position enye ilichomwa. Tunajua kwamba ile position batakuja, tukaacha position tukakuya pembeni tu, tunajua batapiga pale, parce que ni civil, hajui ya kikitu, atakuya atajua batu beko pale batapiga. Njo maana FARDC ikarudia nyuma, ikacha ile position. Kwa ujinga yao wanapiga piga masasi, wakachoma. Qu'est-ce qui est arrivé vers 22 heures? Unaona bakapigiwa, wakakimbia na kukimbia na sita siko hatuko hapa juu ya kusema mabilan yenu. Matanga au kilio kinafanyika kama machambre, mtazijua mo benye mu maquartier zenu.
Hali ya mji wa Uvira Jumatano hii Asubuhi imerejea kuwa tulivu, shughuli zimeanza kuendeshwa japo wasiwasi mioyoni mwa watu. Jeshi la Kongo linaendelea kulaani visa vyote vya kikatili, ujambazi, wizi na mauaji ambayo makundi ya watoto wa ndani na yale ya kigeni huendesha kuzorotesha usalama wa wananchi. Nikiripoti kutoka Rugenge Kasenga mjini Uvira, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Ni Kibenge TV.